Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Serikali imesema itaendelea kutoa kipaumbele kwenye masuala ya ubunifu ili kuleta tija kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia nchini. Haya yamesemwa leo jijini Dodoma na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omary Kipanga wakati wa ufunguzi wa warsha inayohusiana na masuala ya teknolojia na ubunifu iliyoandaliwa na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Warsha hiyo imelenga kujadiliana na kuweka mikakati ya pamoja katika kuimarisha nafasi ya Tanzania katika ramani ya dunia katika masuala ya ubunifu. Aidha, amesema Tanzania inaendelea kutambua masuala ya ubunifu ambapo mwaka 2019 ilianzisha mashindano ya sayansi, teknolojia na ubunifu MAKISATU ambayo zaidi ya ubunifu 1700 zilitambulika na zaidi ya bunifu 130 zipo katika mchakato ili ziweze kuleta tija. Hata hivyo, amesema bado nchi inayo nafasi ya kufanya vizuri, huku akiwataka wajumbe wa warsha hiyo kuweka mikakati thabiti ya kuwezesha eneo la ubunifu liweze kuleta tija zaidi. Amesema Ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020 mpaka 2025 imeeleza hatua mbalimbali za kuchukua ili mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu ulete tija katika maendeleo kijamii na kiuchumi.
Ndugu zangu, lengo la kutukutanisha au la kukutana hapa ili kuweza kupata kujadiliana na kuimarisha nafasi ya Tanzania kitaifa katika ramani ya ubunifu. Aidha, napenda kumpongeza sana Katibu Mkuu, uongozi wa COSTECH na waandaaji wote kwa kutukutanisha hapa kwa lengo la kujadiliana na kuweka mikakati ya pamoja. Vile vile nawashukuru washiriki wote kwa kuitikia mwaliko na kushiriki pamoja nasi tukiwa na lengo moja tu la kuhakikisha nafasi ya Tanzania kuhusiana na ubunifu inaimarika katika ramani ya dunia. Ndugu washiriki, nimeelezwa kuwa Global Innovation Index ni ripoti inayoandaliwa kwa uratibu wa shirika la haki miliki duniani, yani WIPO, na chuo cha Cornell cha Marekani, kwamba ni ripoti ambayo inaangalia hali ya nchi katika masuala ya ubunifu, uimara na udhaifu katika mfumo mzima wa ubunifu ndani ya nchi, ikipima zaidi viashiria 80 katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, miundombinu, uhalisi wa kufanya biashara na kadhalika. Natambua kuwa ripoti hii inatumika kama kipimo cha taifa kwa wadau mbalimbali wanaotaka kuwekeza au kufanya biashara na taifa husika. Kwa maana hiyo, serikali inaipa kipaumbele cha juu sana sana ripoti hii. Ndugu washiriki, ripoti zinaonyesha kuwa nchi yetu imekuwa ikipiga hatua na kupanda juu, ambapo mwaka jana 2020 imekuwa ni nchi ya 4 kusini mwa jangwa la Sahara, nyuma ya Afrika ya Kusini, Kenya na Mauritius. Lakini bado tunayo nafasi ya kuboresha na kupanda zaidi, kwani nimejulishwa kuwa kuna maeneo hatukufanya vizuri kwa kuwa taarifa zinazotumika kuandaa hiyo ripoti hazikupatikana au zilizopatikana zilikuwa zimepitwa na wakati. Ndugu washiriki, Ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ya mwaka 2020-2025 imeelekeza hatua mbalimbali za kuchukua ili mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika kuleta maendeleo kijamii na kiuchumi yaende kwa kasi zaidi. Hali kadhalika, mpango wa tatu wa miaka mitano wa maendeleo awamu ya tatu unasisitiza matumizi ya sayansi, Teknolojia na ubunifu katika nyanja zote ili kuleta tija na ufanisi. Nimefurahi sana kuona kwamba wataalamu kutoka sehemu mbalimbali wapo hapa na wanashiriki kuona namna gani mpango huu au mpango huo unaongelea mpango huu unaongelea kuhusu science, technology na ubunifu. Ndugu washiriki, nimalizie kwa kuwashukuru. Nimalizie kwa kuwashukuru tena washiriki wote kuitikia wito wa kushiriki. Ni matumaini yangu kuwa baada ya mjadala wa leo tutatoa na kuweka mikakati itakayohakikisha kuwa nafasi ya nchi yetu inapaa katika ramani ya dunia kuhusiana na masuala ya ubunifu. Ndugu zanguni, tuko katika kipindi cha bunge la bajeti, lakini kabla bunge hili hatujaanza kupitia mpango wa bajeti, tulipata nafasi kama bunge kujadili mpango wa maendeleo wa miaka 5, lakini vile vile tulipata nafasi ya kujadili mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja, lakini vile vile tulipata nafasi ya kujadili hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa mwaka jana. Katika mijadala ile yote ambayo ilikuwa inaendelea bungeni, iligusa eneo kubwa sana la ubunifu. Ubunifu pamoja na tafiti. Na ilionekana kabisa bado hatujafanya vizuri sana kwa upande wa ubunifu pamoja na tafiti. Na kubwa sana lililokuwa linaelezwa na wabunge wengi pale bungeni lilikuwa ni swala la bajeti, kwamba bado kama serikali hatujaweka kipaumbele kikubwa sana kwa kutenga bajeti ya kutosha kwa lengo la kufanya tafiti, lakini vile vile hatujaweka bajeti kubwa sana kuhakikisha kwamba tunazilea hizi bunifu. Lakini tunafahamu kwamba nchi yetu imefanya jitihada kubwa sana. Nadhani tulikuwa na tumeanzisha mashindano mwaka 2019 ya Makisatu ambayo zaidi ya bunifu 1700 zilitambulika na zaidi ya bunifu 130 ziko katika mchakato au hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunazilea ili sasa bunifu zile ziende kuleta tija ya kuhakikisha kwamba mazao au products zile zinazozalishwa kutokana na bunifu hizo zinaweza kuweza kutumika. Kwa hiyo tunavuta hatua, na ni hatua moja hapo ambayo itatuhakikishia kwamba tunatoka hapa tulipo na kuweza kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo ni jukumu letu vile vile wakati tunapanga mipango yetu pamoja na mijadala mingine, lakini kuhakikisha kwamba tunaenda kuweka kipaumbele vile vile kwa kuweza kuangalia namna gani tunaweza kuweka bajeti toshelezi kuhakikisha kwamba tunakwenda kusimamia eneo hili kwa vizuri.